Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Tuna ufumbuzi wa muda mfupi wa kutumia visima na tuna ufumbuzi kupitia mabwawa, lakini kuna ufumbuzi mkubwa kabisa wa kutumia mto Pangani. Kwa hiyo tuna miradi kadhaa itakuwa inaendelea kuja na iko kwenye mpangilio. Kuna mabwawa yatatiwa saini hivi karibuni. Vile vile tuna mradi ambao ni mkubwa kabisa wa mto Pangani wa bilioni 300 ambao tunategemea wakati wote saini zitawekwa za mwisho na hatimaye kutatua tatizo kwa masafa marefu kabisa kwenye jimbo letu la Handeni Vijijini.
Jimbo la Handeni Vijijini, utekelezaji wa fedha hizi za Uviko 19 tumeelekeza zaidi katika kata nne. Kata hizo zitakazonufaika ni kata ya Kabukundani, kata ya Kwamatuku, kata ya Sindeni na kata ya Kwankonji. Jumla ya shilingi milioni 628 zitaenda kutumika kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji kwa ajili ya kukabiliana kwa makini kabisa na ugonjwa wa COVID-19.
Hizo zitajenga tenki la kuhifadhia maji ambayo lina ujazo wa lita 100,000. Vituo vya kuchotea maji vitajengwa 11, nyumba ya mitambo ya pampu na kutandaza bomba urefu wa kilomita 9.0031.
Niwaombe ndugu zangu wananchi wawe waaminifu, wasipasue mabomba, wajue hiyo ni mali yao, maana ni fedha ya serikali iliyotumika kuweka mradi huo, na kwamba na yao ni fedha yao. Kama ulichangia kupitia tozo, kama ulichangia fedha kupitia kununua chochote kile, kiberiti au mafuta ya kula, ndio mchango ule ambao umepelekea kupata huo mradi. Kama Chama cha Mapinduzi, tunaomba wananchi waone kwamba huu mradi ni wa kwao wenyewe. Kitendo cha kupasua mabomba ili imnufaishe labda yeye apeleke eneo lingine, au anaweza akatega akapeleka kwenye eneo lake, huu ni uhujumu.
Kwa kweli tatizo la maji hapa ni tatizo sugu na ni muda mrefu na limetuathiri sana hapa kwa Mkunga. Kitendo hiki alichokifanya Rais kinatupa matumaini na kuamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia ni mama na ni mlezi wetu na ni kiongozi wetu.
Tunamshukuru hasa Sau na mama yetu Samia kututoa ndoo kichwani wakina mama. Wakina mama tulikuwa tunapata shida sana kwa mpunga. Tulikuwa tunalala mpaka visimani. Hatua mwisho sisi hata ndoa yetu pia zinavunjika kwa ajili ya shida ya maji. Kwa hiyo naona kwa ujio huu unatuletea maji. Kwa hiyo sisi ni shukrani kwa Mama Samia pamoja na mbunge wetu Salum.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Zote zinapatikana ndani. Na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma, na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi